Bwana wetu Yesu Kristo hainuliwe sana wapendwa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Neema na rehema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe nanyi nyote pamoja na dunia yote nzima na Yerusalemu mji mtakatifu. Ninaomba kwa ajili ya wewe mgonjwa ambaye upo hospitali, upo sehemu, upo nyumbani, umeumwa miaka miwili sasa, haijalishi miaka mingapi. Wakati na majira kama haya, Bwana amenituma kuombea wagonjwa wote dunia nzima. Kila atakayeamini anaenda kupokea muujiza. Umbali sio kikwazo, wewe amini tu na kujiungamanisha na maombi. Endapo utakapo amini, utaitika tu amina baada ya maombi yangu, na utaona muujiza ukifanyika ndani yako. Utasikia nguvu ikianza kwenye nyao za miguu hadi kichwani. Ni neno ambalo Bwana amenipa, ni mafuta ambayo Bwana ameyashusha ndani yangu ili watu wapate kupona. Kitu kama hicho Bwana ametaka ulimwengu upate kubadilika kwa kufunguliwa. Sasa tunaenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, Yesu aliyekufa na kufufuka baada ya siku tatu, ninasimama sasa Bwana kinyume na kila nguvu zote za giza, nguvu za mauti, nguvu za uganga, nguvu za ushirikina, kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa, maumivu, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, saratani, ganzi, pamoja na maumivu yoyote ile inayosumbua maisha ya mwanadamu, ninayakusanya na yakusanya kwa jina la Kristo Yesu aliyefufuka. Toka haraka, toka, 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 rimere sayamande sorebrire mere sayaman. Ninaachilia nguvu na mamlaka kwenye maisha ya kila ambaye anayenisikia. Magonjwa, mwili kuwasha, macho kutokuona, uzazi, ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo kila mahali. Naachilia upako kila mahali, naachilia neema kila mahali, uponyaji ukatawale Afrika, uponyaji ukatawale Ulaya, uponyaji ukatawale kila mahali. Kila anayenisikia, ugonjwa unakuachia, maumivu inakuachia, shida zote zinazokusumbua zinakuachia kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wake wa 13 inasema, kila pando lisilopandwa na Baba yangu wa mbinguni, hilo pando linaenda kungolewa. Na ngoa pando magonjwa, na ngoa pando magonjwa popote ulipo saa hii na majira kama haya, naenda kinyume na uchawi, naenda kinyume na uganga, naenda kinyume na ushirikina kwa damu mwana kondoo. Imeandikwa katika kitabu cha Waebrania 4:12 ya kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Sasa nainua neno la Mungu kama upanga, nikiharibu uwezo wote wa shetani kwa damu ya mwana kondoo. Saa hii na majira kama haya, pokea neema na baraka. Amen.